Amekwambia ukate.
Man go, you ever hear about me? That's how the money make. Watch out now. Then inna the bank it a go me say, listen up.
Wa ngoja, la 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 la. Mshafukuzwa mzungu. Ko serious, are you from Syria? Kalia mwenzako mwambie tricky sana. Amerika, wewe ni wa Amerika. Juzi wakipiga hiyo panganga yao huko ndio tuliangalia map ya Amerika. Kina pia ndo tukaona North America na hii ingine ni sasa tukajiuliza Kanye West ametoka Amerika gani? Kalia mwenzako mwambie tricky sana. Mzungu amenikumbusha ule mwenzake anaitwa Trump mwenye alisema ati atafukuza black people wote watoke Amerika wakuje Kenya. Hapo ndo nilianza kutamani pia kama anko Unyange sema tu anafukuza black people watoke Kenya tuende Amerika. Unajua rangi yangu haiwezi ni let down. Najua tutaenda wengi huko hadi sitaki kusema kitu lakini Churchill Show itakosa host. Si ni ukweli? Twende tu Amerika na hiyo ndio wakati tulianza kuona huko TV zote zinaeleza kumbe hiyo kitu wanaitaga US si kubwa, ati venye Obama anashida hapa kitu chocha sijui ati sijui nini. Hata afadhali Kenya yenye tumegawanyishwa na makaunti. Niliona US tu wamegawanyishwa na ma-estate. Najua hamjui state ni ufupisho wa estate pia nyinyi. Nikaangalia ma-estate hapo nikifika Amerika yenye naweza ishi. Kwanza nikaona moja nikalenga kabisa inaitwa Minnesota. Hiyo nikienda huko nailenga kabisa. Hapana. Siwezi sota Kenya alafu ni sote Amerika. Ma estate, si mnazijua hizo ma estate yo. Na ni kama hizo estate ni mtu tu mmoja anaishiki kwa estate moja. Juu niliona jamaa anaitwa Washington anaishi hapa. Virginia anaishi kule kando. Kaangalia vizuri, Georgia naye ameoana na Florida hapa. Watoto wao wakipiga kelele wanawaambia tokeni mkapigie makelele huko Illinois. Watu mnafaa mjue hizo vitu, mimi nazijua. Kama nikifika Amerika hivi nitafute tu estate naweza ishi, juu nitakuwa mni huko, labda niishi New York. Hapo. Niende mimi MCA niko Amerika. Kitu ya kwanza kufanya nikifika Amerika ni kutafuta wazungu walitubebaga wana. Si kama ni hawa ama ni wale. Oh, kumbe wewe si mzungu wewe. Washa kujikefanya hivi na wewe si mzungu. Mzungu wa kwanza kutafuta ni mzungu alitubeba wana mwenye aliwadanganya. Oh, Hari Hari has no blessing. Na juzi tulipatana na Anko Tao akatuambia anaitwa Hari na alikuwa anaendesha Prado. Prado ni laana. Kubeba wana na ndio maana nikasema nikifika huko kitu ya kwanza kufanya ni kufungua shule ya kuwafunza Sheng. Venye wao walikuja huku kwetu wakatufunza mavigereza nyingi, tunapigwa viboko tuelewe, mimi nawafunza Sheng. Tunampiga viboko uelewe Kiingereza anko. Mimi pia huko naenda ni walime Vigereza, waelewe Sheng. Nifungue shule yangu. Na tunajua ma blacks tutakuwa tumepelekwa huko na anko wengi. Hao watu black people ndio nitawafanya ma prefects wa hiyo shule yangu. Mimi MCA nikuwe teacher, niache kuwe MCA, nitoe M, niachwe na sa. Mzungu akipita ananiita sa. Darasa yangu kama hii tu wazungu kabisa, kabla nianze darasa na wako register hivi. Unajua wazungu wanakuanga na kierere ati wanataka kukaa peke yao na ati hawataki kukaribia black people. Mimi na wachapa remix. Kwa tu hapo naitana majina, naita Drake.
Toka hapo kuna Rihanna, kuja ukae hapa na Akothee. Angalia tena hivi naona Snoop Dogg. Toka hapo kuna Kaka Sungura. Na wewe Kaka Sungura unaishi aje na mbwa? Kuja ukae hapa. Kabisa. Kabla nianze dawa lazima ni remix. Niangalie hivi nione, aya, Nicki Minaj. Tafadhali washa kusubua Bahati ameokoka. Enda ukae huko kwa kona na creme de la creme. Ukema zako mwambie tricky sana. Darasa yako ikishakuwa poa kabisa, sasa tunaanza kusoma Sheng. Nageuka vizuri saa MCA, naandika kwa ubao madhe. Kalia hivi Rihanna namwambia simama, tamka hii kierere yake, kanasimama kanasema Matthew. Akaambia toka nje wako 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 mpaka uelewe kutamka hiyo kitu. Leo niko official duty. Official duty. Anko. Uniangalia aje? Uko official. Wewe ataka tuangalie official hapana. Hii kiatu ni kubwa hii. Inafaa utafutie number plate. Wewe akitembea tao haraka haraka akiovertake, unaweza simamishwa na traffic polisi. Wakuulize iko wapi license? Mtu anafaa kuutilize what we call khaligraph matriculate ako. Are we together? Unasema we are together na uko huko. Hadi watu walikuwa wanapitwa na ile kizungu ilikuwa inatiririka wakati wa festival. Mlikuwa nyinyi? Nani alikuwa anapitwa na kizungu? Tusidanganyane. Mimi nilikuja kuchekeshwa, lakini kukaa chini nikajipata najichekelea. Wakati watu wamenyamaza ndio nacheka. Ndio kizungu ilikuwa inatupwa hivi, inakuja kwa hii masikio inapiga round mbili inarudi kama kichaina. Lakini ilikuwa noma hiyo love, si ndio? Ilinipatia kazi, ndio maana unaona niko hivi. Angoli niita akaniambia nitoe vote of thanks. Nikamwambia thanks siwezi potea, lakini vote angoje 2017. Ndio maana sasa uache utoto unipe ngoma ya kutoa thanks. Attention, kama mmeketi tu. Fellow Kenyans, DJE, Baino Band, waiters. Wema waiter asheni kuniangalia. Waiters ni wenye wanangoja hii speech. Extinguished guests and those fire extinguishers. Welcome to Kenya. Ilikuwa imeandikwa wakati walikuwa wanakuja. Kenya is a sovereign. Sasa John Daisy angeandika tu safara tumalizane na hii story. Nani ajui Kenya ni sovereign republic?
Thank you Shasir for being radical. Acha nisaidie huyo anko. Hapo tumesema Uncle Churchill alikuwa rada. Sasa as a matter of fact, hapana, hapo tuzaranye. Mata ni wa Maniu. Mata ni wa fact ama ni wa Maniu? Jonte hizi vitu zake hata siziamini sasa. Na zote zinafanana. Pashana nazo. Tuongelee hawa watu tu. Mliona hawa wanaume walitoka huko Afrika, usicheze na wao. Kutoka Afrika kukuja hadi Kenya kuchekesha watu. Hiyo si kitu rahisi. Mliwaona? Sasa ubaya yangu nimewasahau kila mtu, nakumbuka tu ni mmoja. Juu naye jina yake siwezi sahau. Chapo. Chapo Daule wa kutoka sijui wapi. Huyo ndiye peke yake tu nakumbuka. Hao wengine majina zingine zilikuwa. Sisi wa Afrika shida ni tunakopa majina kwa wazungu, unajiita na ujiulizi ni. Unapata hata mtu anaitwa jina ya mahali ya wazungu. Na, unapata mtu anaitwa Washington. Nani anaitwa Washington hapa? Washington si ni mahali. Wewe ushaisikia mzungu anaitwa Kayole? Ni watu. Ati my name is Calvin Kayole. Ama Dadora Donald Trump. Mbona hampendi vitu za huku Afrika? Mimi napenda Afrika. Ndio maana hata watu wenye walikuwa walinikumbusha venye napenda Afrika. Hadi nikaenda nikaanza kuitafuta, nikaipata. Mimi sikaagi bure. Natafuta kitu ya kufanya hata kama ni kuumwa na kichwa. Nilienda nikatafuta Afrika nielewe. Juu nataka kuishi huku hivi. Ndio hii nikaipata hapa. Nilikuwa naiangalia angalia hivi na shangaa na vitu zingine hapa. Tuiji twingine hapa Afrika hata sijui ni akina nani wanaishigi huko. Kaka kama Rwanda. Nikatoka natoshana na Karioko. Hako hata ukijenga nyumba kubwa, unaweza pata sitting peke yake ndio iko Rwanda. Bedroom iko Burundi. Bafu iko Lake Victoria. Rwanda unajua hata wakianza kama ni kukauntiwa kama venye tuna kaunti yako huku Kenya, wanaweza ambiwa watoke nje wote waingie mmoja mmoja. Lakini afadhali yao. Kuna wengine hapa hawa hata sijui shida yao ni nini. Hata walikosa jina, wakatumia jina ya Afrika, wanajiita South Africa. Wako huku chini. Unajua hata watu hawafikiri siku moja dunia itikisike vizuri tu, wataanguka chini. Hata ikianguka hata afadhali sisi Kenya na tuona tuko huku juu hivi. Ikianguka sisi at least tunaweza jishikilia hapa Malawi kama tumekanyaga Madagascar. Shida ni tuanze kuangukiwa na mawe za Egypt. Wow, la la la, hapana, hata hiyo si shida. Shida ni kuanguka hapa kwa Zimbabwe kwa Mugabe. Wow, la la la. Hebu imagine tumeanguka Zimbabwe, pa hati Mugabe anaamuka anatupata wa Kenya hapo. President Mugabe, President Uhuru. Hapo wenyewe Uncle Unye atabidi ajipage. Juu Mugabe hawezi kubali. Si hata nyinyi mnajua. Hapo labda akatafute kazi ya kutangaza huko kama kina Larry Madowo. Mnangoja hivi na mna watch news za Zimbabwe, mnaona Uncle Uhuru mwenye mna respect anakuja. Anasoma news. Fellow Kenyans, madugu zanguni. Sorry, nilisema fellow Kenyan. Fellow Kenyambians, unajua tutakuwa remix. Nigeria, kaona Ghana, Mali. Hapo nikakumbuka kama kuna machokoshi waliangukia hiji ni machokoshi wa Nigeria. Ati wogo. Wao wakitaka mali Wanageukaga tu hiyo country kwa hapo, wanavuka wanachukua. Kama hiyo mali inawadhuru, wanaweza shtaki mwenye hiyo mali hapa chini kwa koti. Naona koti inaitwa divorce. Asanteni sana. Zako mwambie tricky sana. Tena sana. Nimemwona nikakumbuka kuna hao maObama wanakuja Kenya. Mmesikia story zao? Hao maObama ni wengi. Hao maObama mmesikia ni wengi. 393 and a half. Huyo half ni wa kutoka China, juu hawezi kuoriji. Alafu sasa inakasirisha. Wakikuja tunaanza kuhamishwa tao, tunapelekwa. Sijui mbona wanatutoaga tao. Kama tumengoja hao kama ule anko wa Tanzania Magufuli, mnamjua? Hiyo tunamgoja tufanye biashara naye, lakini tukizungumza hiyo tukakumbuka hatujui Kiswahili sanifu ya kuboga na yeye. Ikabidi tuanze kujifunza. Kuanzia juzi tumekuwa tu tukizingatia geri za katikati, misemo na mazigaobo na misamiati zote. Salamu kama vile shikamo, huyo mo sijui tutamtoa wapi.
Tango, and us for the thing go.
Hey, wewe. Mtu ashaitoa kiatu karibu na wewe ukadhani ni chupa ya soda amefungua. Akawa kona mapepo. Kalia mwenzako mwambie tricky sana nikivaa hii kiatu. Unacheka nini? Kuna kitu nimegundua, nyinyi watu mnadharau hiki viatu sana. Nani anapelekaga viatu kwa fundi hapa? Ona huyu. Wewe huoni kupeleka kiatu kwa fundi ikadugwe dugwe ikadugwe dugwe inaumizwa. Wewe unasikiaga aje kiatu ikikutoa kwa nyumba inakupeleka kwa daktari akakuduge duge?